Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Ni mmea ambao umekuwa ukitumika kwa kutibu magonjwa mbalimbali ya binadamu na mifugo. Mmea huu unatumika sasa kutengenezea sabuni, dawa za binadamu na wanyama na mambo mengine mengi. Basi hapa nazungumzia mmea wa shubiri mwitu, lakini watu wengi wanaujua kwa jina la aloe vera. Mmea wa shubiri mwitu ni moja wa mimea ambayo imejizoelea umaarufu miaka ya hivi karibuni baada ya kuonyesha kutibu na kuzuia magonjwa ya aina mbalimbali, lakini pia kurefusha maisha na kupunguza makali ya magonjwa yasiyopona kama kisukari, presha, magonjwa ya moyo, pumu, kifafa, ukimwi na mengine mengi. Lakini mmea huu ulikuwa ukitumika tangu miaka ya zamani sana na watu waliishi miaka mingi wakiwa na nguvu na akili kupitia mmea huu. Aloe vera ni mmea unaoweza kudumu kwa zaidi ya miaka 2 baada ya kupandwa. Unapatikana hasa katika maeneo ya joto na yenye mvua kidogo. Katika miaka mingi mmea wa aloe vera umekuwa nguzo ya kutatua magonjwa mbalimbali duniani, ikipatikana katika mfumo wa juisi, vidonge na mafuta ya aloe vera. Lakini kule nchini Misri inaaminika kwamba walitumia mimea hii kutibu maambukizi mbalimbali kama vidonda na majeraha ya moto. Waarabu na Wagiriki kwa wale walitumia mimea ya aloe vera kuondoa harufu mbaya mwilini. Unaweza kujionea ni kiasi gani mmea huu ulivyo na maajabu mengi katika kutibu magonjwa na changamoto mbalimbali. Mmea huu umetumika kwa matibabu kwa karne nyingi nchini China, Japan, India, Ugiriki, Misri na Mexico. Pia Cleopatra na Nefertiti, malkia wawili wa Misri, walitumia aloe vera kupaka kwenye ngozi yao na kuifanya kuwa laini. Kwa faida za mmea huu ni bora kumiliki hata bidhaa moja ambayo utakuwa unaitumia siku zako zote za maisha yako ili kupunguza uwezekano wa kupata na magonjwa hatarishi. Na hata hivyo, kwa sasa kampuni ya Forever Living Product ndio inaongoza kwa mauzo hayo duniani ikiwa imetapakaa zaidi ya nchi 150. Lakini zaidi ya tafiti 100 za kitaalam zilizofanyika zimegundua kwamba mmea huu wa aloe vera ni moja ya vyakula bora vya asili kwa mwili wa binadamu na unamfanya mtu kuishi kwa afya tele akitumia kama moja vyakula vyake. Kumbuka hizi sio dawa kama watu wanavyofikiri, kwani hazina sumu na hata ukinywa zaidi hudhuliki, na ni vyema kutumia kama sehemu ya chakula cha maisha yako kwa matokeo mazuri na sio kama vidonge vya malaria. Na hebu tuangalie faida za kutumia mmea huu wa aloe vera katika mwili wa mwanadamu. Na faida ya kwanza ni kinga ya mwili. Bidhaa za mmea huu hutoa kinga asili kwa mwili wa binadamu. Tafiti zinaonyesha kwamba wagonjwa wengi waathirika wa virusi vya ukimwi walifaidika sana baada ya kutumia bidhaa hizi na kuongeza kiasi cha CD4. Hivyo kwa wale ambao waliokuwa na hali mbaya sana na kuwafanya waendelee kuishi maisha yao kama kawaida. Na faida ya pili, hupambana na dalili za uzee. Hivyo mwanzilishi mmoja wa kampuni zinazofanya kazi ya kuuza bidhaa hizi kwa kiasi kikubwa ulimwenguni ana umri wa miaka 80, lakini ukimuona labda utazani ana miaka 50 hivi au 60. Amekuwa akitumia bidhaa hizi maisha yake yote. Nadhani yeye tu ni moja ya shahidi kwamba bidhaa za aloe vera zinafanya uwe kijana kwa muda mrefu. Na faida ya tatu ni kinga na tiba kwa magonjwa ya meno. Magonjwa ya kuoza na meno ni moja ya magonjwa yanayosumbua watu wengi duniani, lakini dawa za meno za mmea huu zimethibitisha kupambana na tatizo hili kwa asilimia kubwa sana. Na faida ya nne, zinasaidia sana kupunguza uzito. Virutubisho vingi vya aloe vera husaidia kuondoa sumu mwilini na kuongeza kasi ya mwili kuchoma mafuta. Hii humfanya mtumiaji ambaye anayetaka kupungua uzito kupungua kirahisi sana, huku akifanya mazoezi rahisi kama ya kutembea tu. Na faida ya tano, humpa mwili nguvu, madini na vitamin. Bidhaa za mmea huu zina madini na vitamini karibia zote muhimu kwa mwili wa binadamu, ambazo mtu akizikosa huweza kuugua magonjwa ya aina mbalimbali, mfano calcium, magnesium, sodium, iron, potassium, chlorium, copper, zinc na vitamin. Na faida ya sita, husafisha ngozi na kuondoa alama zitokanazo na kuungua na jua. Hivyo chunusi, ukurutu na kuungua na ngozi kutokana na jua, vyote hivi vinatibika kirahisi kwa kutumia aloe vera. Paka mara 2 hadi 3 kwa siku katika ngozi mpaka uone umepona kabisa. Aloe vera pia una sifa ya kupoza kama vile metho ambayo unaufanya aloe vera kuwa na dawa ya asili nzuri zaidi katika kutibu alama zitokanazo na kuungua na jua. Lakini pia watengenezaji wa bidhaa hizi kupitia kampuni ya Forever Living Products wametengeneza bidhaa hizi za mmea huu kwa ubora wa hali ya juu na kufanya uaminike dunia nzima na nchi zote. Hivyo unashauriwa kutumia mmea huu ili kutibu maradhi mbalimbali na kufanya mwili wako kuwa bora zaidi. Na mpaka kufikia hapo tumefika mwisho makala hii ya Shubiri Mwitu au Aloe Vera. Na nikukumbushe tu kuwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn. Na pia bila kusahau kutusikiliza na kututizama kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.